Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, tumekutana tena kabla al-iftar. Kabla al-iftar nina risala, ujumbe mfupi ambao laalla fi khair. Ndugu yangu, leo ni Ramadhani ya pili, au tunasema wengine wanasema ni chungu cha pili. Leo ni siku ya pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kabla al-iftar nataka nikuulize, unatambua kwamba huu ndio mwezi wa Qur'an? Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ndio ambao umeshushwa ndani yake Quranul Karim. Unatambua? Kama unatambua ndio mwezi ambao umeshushwa ndani yake Quranul Karim kutoka wingu au kutoka mbingu ya juu kuletwa katika sehemu ambayo kwamba ilikuwa Jibrili anakwenda kuchota taratibu na kumletea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi huu ndio mwezi wa kusoma Quran na kuongeza juhudi katika kusoma Quranul Karim. Salafu salih radhiyallahu ta'ala anhum, ndugu yangu, walikuwa wakishindana. Wapo ambao walikuwa wakihitimisha Quran kwa siku, kila siku wanahitimisha msaafu, unasoma Quran kuanzia basmala suratul Fatiha mpaka mwishoni. Wapo katika masalafu salih wama waliotangulia walikuwa wakihitimisha kwa siku tatu, wengine wakihitimisha kwa wiki moja, wengine kwa mwezi mara moja. Ndugu yangu, wewe ni katika wapi? Hebu jiweke katika fungu lako. Ni katika wale ambao kwamba anahitimisha Quran kwa kila siku, siku tatu, siku tano, siku saba ama mwezi mmoja? Wewe mwenyewe atakiwa ujiulize. Ndugu yangu, Quranul Karim ina fadhila kubwa sana ambayo lau kama sisi tutaisoma Quran vile inavyotakiwa, tilawa tu kwanza, basi utajua kwamba itakuja yaumul qiyama kuwa ni yenye kukushufaia, kukuombea shifa mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kwenda kukuombea shafaa kwamba Mwenyezi Mungu fulani alikuwa akinisoma, Mwenyezi Mungu basi naomba umtoe katika moto umlete katika pepo. Quranul Karim. Bal Quranul Karim ayuha alaziz wa habibi, qabla al-iftar ni ponyo na tiba ya maradhi mbalimbali. Kuna amradhi alqulub, maradhi ya nyoyo ambayo hayaponi mpaka uyasomee Quran, kwa maana ujue kilichoandikwa ndani ya Quran al-Karim. Kwa mfano, kuna maradhi ya uchoyo ambao mwezi huu wa Ramadhani tunajua ni mwezi wa kutoa, mwezi wa kutoa. Kuna maradhi ya ubakhili, albukhl, ubakhili, ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul wa ayu da adwa'u min albukhl, hivi ni maradhi gani maovu mabaya mno kuliko ubakhili? Ni maradhi miongoni mwa amradhi alqulub ambayo yanawasibu walimwengu. Haya yote unapoisoma Quran bitadabbur, kwa mazingatio, ukasoma walau kwa kutafuta tafsiri ya Quran ya kina Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsy, ile tarjuma ya Kiswahili, ukasoma kila aya thumma ukatadabbar maana ya ile aya, kisha ukaondoka kwenda kuyafanyia kazi maana ya Quran, tayari ayuha al-aziz, utaona kwamba maradhi ya choyo yanaondoka, maradhi ya ubakhili yanaondoka, maradhi ya zinaa yanaondoka, maradhi ya ghiba. Utaenda kutana na aya ndani ya Qur'ani na kuambia kwamba ayuhibbu ahadukum man yaakula lahma akhihi maita, hivi anataka mmoja wenu ale nyama ya ndugu yake aliyakuwa ni mfu. Unaweza kula nyama ya maiti ndugu yangu azizi wa habibi? Kabla al-iftar tulizana sana, ujiulize Qur'ani leo umeisoma mpaka wapi? Qur'ani alkadhalika ni kitabu kitakachokwenda kutushtaki sisi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tumekuwa tukiichukua Qur'an na kuweka katika sehemu mbalimbali. Kuna mwingine ameweka msaafu labda kwenye hazina yake, ameweka msaafu kwenye mahala fulani, wala yaqra, haisomi Qur'an al-Karim. Lakini daima tumekuwa tukifungua katika simu zetu na kusoma jumbe mbalimbali. Azizi wa habibi, hadha shahru al-Qur'an, huu ni mwezi wa Qur'an. Hebu iadhimishe Qur'an ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kuisoma vile ipasavyo. Unaweza kuisoma tilawa peke yake, unaweza kuisoma tafsiri, unaweza ukahudhuria katika durusu mbalimbali zinazotolewa za tafsiri ya Qur'an, Unaweza, na sasa hivi mambo yamekuwa mepesi, barnamij ama vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kukusaidia wewe kuisoma Qur'an na kuweza kuijua. Ndugu yangu, tambua kwamba huu ni mwezi wa Qur'an al-Karim. Namwomba Allah tabaraka taala aikubali funga yetu. Namwomba Allah tabaraka taala matendo yetu yawe ni katika waja wema. Wajazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.